Matundura, Samuel Ongeri, Abagusii wote, asanteni. Mimi leo sitadai munilipe dari ya wasichana yangu. Nina furaha nyingi sana kufika tena hapa Ekerenyo. Hapa ni karibu na Borabu, tuko Borabu sio? Na tuko Nyamira. Sasa mimi nimejaribu over the years kukuza vijana wa Abagusii mpaka wakawa viongozi timamu. Mmojawapo kwa sababu ni kijana rafiki yangu anaitwa Ben Momanyi. Tulikuwa nasema agu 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 Ben Momanyi, Ben Momanyi, agu agu agu. Ako wapi huyo Ben? Asante sana. Pia niko na deputy chair wa chama cha Wiper, my brother Victor Swanya Ogeto. Tena huyu amekuwa wakili wa ndugu yangu Riggy G, akapata sifa sana. Kwa hivyo timu ya Wiper, na kuna kijana mmoja alipigwa picha naye pale Camel, hapo wapi kama akawa MCA, tuko na nominated MCA, tuko na timu hapa. Kwa hivyo Fred Matiang'i akichukua vingine, msisahau Korera. Utafanya hivyo, lakini nimekuja kuhakikisha kwamba heshima ambayo ametunukiwa ndugu huyu Fred Matiang'i, na vile tunamjua yeye ni mchapakazi, tukishikana pamoja na tusiporudi nyuma, definitely William Ruto ni one term. Ni wazi, juzi akasema kwamba ati yeye atashinda sisi na kura milioni 2. Leo hii vile tumeona kutoka Narok, tuliondoka Nairobi mapema tukarauka na ndugu Riggy G na Wamalwa, tukasema ngoja kwanza tusimame angalau Narok tukakunywa chai tu, lakini wakaona tukipita Mulot, Wakalenjin wamejitokeza Mulot na wote wote wasema Ruto ni one term. Tulipofika Bomet ilikuwa imefurika kama hapa. William Ruto atatoa pipi hizi kura? Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari moja wa Wakenya. Wangapi wanakubaliana na sisi juu ya hiyo? Lakini vile sasa Fred amepatiwa hiyo fimbo, hiyo ni fimbo kali. Mimi kwanza tunatambua wazi, either you are with us or you are not with us. Si ni kweli? Hapa sioni magavana, lakini hiyo tutaongea. Hii basi imeng'oa nanga. Hii basi hii team. Hii hakuna mambo mengine. 2022 tulikuwa hapa na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Si